Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Shalom mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza. Leo hii tunaenda kujifunza kwa upana sana kwa habari ya Isaac, namna ambavyo Isaac alifanya kazi kwa Laban na vitu gani muhimu ambavyo unatakiwa kuvizingatia kama unataka kufikia mafanikio. Basi sitaki kuongea mengi na kupa nafasi, ninaamini utasikiliza na Mungu ataenda kukubariki.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 10 mstari wa 30. Biblia inasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Huyu ni Mungu anazungumza na mtu anaitwa Yehu. Anasema kwa sababu umefanya vema, kwa sababu umetumika kwa moyo wote, kwa sababu haukuwa na hila moyoni mwako, kizazi chako mpaka cha nne watakaa kitini mwa Israeli. Anapozungumza watakaa kitini, anazungumza kwamba vizazi vyote vya nne vitachukua nafasi ya juu kabisa kwenye nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, aliyekuwa anaambiwa alikuwa Yehu, lakini watoto wake wajukuu na vitukuu na vining'ina hawakuwa wamezaliwa, walikuwa kwenye viuno vya Yehu. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia, utakuja kugundua vizazi vyote vinne kama Mungu alivyoahidi vilienda vikakalia kiti. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujiuliza, pata picha, wewe ndo unasoma na mtoto wa Yehu. Inawezekana darasani mnapiga kelele pamoja, inawezekana mnatoroka wakati wa prepo, mnalala pamoja, lakini baada ya miaka mingi ijayo you'll be surprised, kwa sababu utakapomuona utamuona amekalia kiti. Kipindi hicho sio amekalia kigoda, lakini utakuta amekalia kiti, na kumbe kile kiti alichokikalia ni kwa sababu ya tamko lililotolewa, na hilo tamko linaenda kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Unajua, mara nyingi tumefundisha sana kwa habari ya laana, afu tumesahau kufundisha baraka zinazofuatilia. Ndio maana ukikaa kwa makini utakuja kugundua kuna koo ambazo hizo koo ni tajiri tu, na ukifuatia historia utagundua sio wao tu ni matajiri, hata kizazi cha mababu zao unaweza kukuta babu yake ndo alikuwa na ng'ombe wengi kijijini kuliko mtu mwingine yote. Ukiangalia hizo familia unakuta ule utajiri, yale mafanikio yamekuwa yakitembea kizazi mpaka kizazi, na kizazi hichi ule utajiri unajidefine kwa maana ya kipindi hichi. Lakini ukikaa ukawauliza utaona, ukiangalia familia unashangaa, mbona sio kwamba wana akili sana, wala sio kwamba wanajua vitu vingi sana, lakini wote wanafanikiwa. Ukiona wote wanafanikiwa, manake jua kwenye hiyo familia au kwenye huo ukoo kuna tamko liliwahi kuachiliwa na linawafuatilia. Upande wa mama yangu ni walimu, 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 walimu. Na mimi pia ni mwalimu wa neno la Mungu. Hako ka blessing akajaniacha. Huku huku kwenye utumishi kamekuja kakanikamatia kwenye Mungu. Kwa manake kama kuna kitu ambacho kinafuatilia, kama ni ujambazi, hata ukiwa mtumishi utaiba sadaka. I'm telling you, you'll be convinced. Kwa sababu kama ni neno lilitamkwa, hata huku nilipo kwenye utumishi bado ile kitu imepenya, lakini imejitimiliza kwenye huo huo wito ambao nimeitiwa. Kwa nini wakati mwingine tunaziona blessings zinakuja, una babako mdogo kafanikiwa, alafu mwingine hajafanikiwa?
Utanisomea kitabu cha Mwanzo, na kama unaandika, andika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Leo tutamzungumzia sana Isaac kwa sababu sisi wote tunajua agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim, si ndio? Alisema atambariki yeye na uzao wake wote. Kwa kulikuwa kuna neno tayari ambalo limetamkwa juu ya Ibrahim. Lakini pia sio tu neno kutamkwa kwa ajili ya Ibrahim, lakini Mungu alishamueleza Ibrahim location, sehemu ambayo Ibrahim atapokea hizo baraka. Sasa nataka uangalie, pamoja na Mungu kuzungumza na Ibrahim, na hizo baraka tayari Ibrahim alizi experience, zinatakiwa kutoka kwa Ibrahim zije kwa Isaka. Na baraka huwa zinakuwa na majira na nyakati maalum za kudhihirika. Nilikuwa naongea na mama mmoja kutoka Kigoma, akawa ananielezea akasema kwao wao, yani ni ukoo wao, hakuna mwanamke, sio familia yake, kwenye ukoo wao hakuna mwanamke anayeolewa zaidi ya miaka 25. Yaani kuanzia miaka 21 wanaolewa. 21, 22, 23. Wakiona umefika 24 wanakushangaa. Kwa hiyo 21 anakataa, 22 anakataa, 23 anaona amechelewa, 24 anaolewa. Ni kwenye familia yao. Akawa ananisimulia kwa mwana mtoto wake wa mwisho yuko huko kijijini. Akasema mtoto wangu kaharibikiwa kweli kweli, anakunywa pombe mpaka analala kilabuni. Nikamuuliza ameolewa? Akaniambia kaolewa na mchungaji. Mchungaji kaoa mtoto anayekunywa pombe. Manake kuna blessings zinashuka tu, zinashuka tu. As long as wamejialign kwenye hizo blessing, zinashuka, zinapita. Sasa Mungu alishazungumza na Ibrahim kwamba nitakubariki wewe na uzao wako. Na alimwambia atoke sehemu na aende sehemu maalum ambapo akikaa kwenye hilo eneo ata experience hizo baraka. Sasa nisomee mstari huo wa kwanza.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
Ghafla kukatokea njaa kubwa sana kwenye nchi ambayo Isaac anaishi. Na hiyo njaa ilikuwa inasababisha mpaka watu wanakufa. Kwa hiyo watu wakaanza kuhama ule mji. Na Isaac alipoona wengine wanaondoka, ili na yeye asife na njaa, inamlazimu aondoke kwenye lile eneo. Kwa kitu alichokifanya, akaenda kutoa taarifa kwa mfalme. Nataka tuanze kujiuliza maswali muhimu sana. Kwa nini ile njaa ilikuja kwa kipindi kile? Kipindi ambacho Isaac amakaribia kabisa zile baraka ambazo Mungu alimwahidi baba yake ili zianze kumanifesti kwenye maisha yake. Ghafla inatokea njaa kubwa sana ambayo ili uweze kusurvive hiyo njaa ni lazima uhame kwenye hilo eneo. Nani ambaye amesababisha hii njaa? Manake aliyesababisha njaa sio tu kasababisha njaa, njaa ni matokeo, ila kaenda kuzuia mvua. Lakini huyu mtu au hii roho, it was very smart, haikufanya zamani sana, ilifanya kwenye majira muhimu ambayo huyu Isaac ni kipindi ambacho kuna baraka ambazo Mungu alishaingia agano na baba yake, zilitakiwa kutoka kwa Abraham, hizo baraka zianze kumanifest kwenye maisha yake. Lakini kanuni ilikuwa ni moja, ili hizo baraka zimanifest lazima Isaac awepo kwenye ile nchi. Ili hizo baraka zisitokee, kitu kinachotakiwa ni lazima Isaac aondoke kwenye hiyo nchi. Isaac ataondokaje kwenye hiyo nchi? The only thing ambacho ninaweza kufanya ili Isaac aondoke, kitu nitakachokifanya, ngoja nisababishe njaa kwenye nchi. Shetani hana uwezo wa kuchukua baraka zilizoko ndani yako, ila anajua kanuni za hizo baraka ili ziweze kutokea, nini kinatakiwa kufanyika. Anadili na hivyo vitu vinavyotakiwa kufanyika ili baraka itokee. Na nakwambia Isaac hakuvumilia ile njaa, akainuka akaenda kwa mfalme. Nilikuwa naomba na mama mmoja mwenye mtoto alafu mume wake alimwacha. Alikuwa kwenye hali ngumu sana ya madeni.
Sana. Walikuwa wanamdai nafikiri milioni 4 na kitu. Alipokuja tukaomba, nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia sikiliza mwanangu, hii pressure ninayoiona inakuja kwako ya hawa watu kukudai, mimi nikiangalia naona sio kawaida, hii ni nguvu za giza. Na nikamwambia ninachojisikia ndani yangu usifanye lolote. Ushindi wa hii hali ni wewe kuvumilia. Hakunielewa na hakutaka kuniamini. Akaniambia hivi, unajua kuna wakati mwingine hivi mtumishi anaelewa ninavyodaiwa mimi? Anajua nimehama laini ngapi za simu? Nikamwambia kitu unachotakiwa kufanya, ushindi wa hili tatizo ni wewe kusubiri. Ukisubiri umeshinda. Akaondoka. Kwa hiyo alipoondoka sikujua nini kinaendelea. Baada ya wiki akarudi. Akaniambia mtumishi, I'm very disappointed. Nikamwambia nini? Akaniambia siku ile nilivyoondoka nikapigiwa simu na jirani yangu kwamba kile kiwanja ambacho ninacho kuna mtu anakitaka. Na huyo mtu anakitaka kwa milioni 4 na nadaiwa milioni 4 na kitu. Akaniambia kama niko tayari anipe. Na mtumishi, kwa kweli nilikuwa nakumbuka, lakini nikiangalia ugumu wa lile deni nikasema ngoja nikiuze hichi kiwanja. Mtumishi, huwezi amini, nimekiuza tu kiwanja. Nimeshaandika makaratasi yote, nimekabidhi. Baada ya siku 3 napigiwa simu. Napokea simu, naambiwa na watu wa mnara kwamba wamegundua kwenye lile eneo langu wanataka kuweka minara ya simu. Na hela watakayokuwa wananilipa ni hiyo hela ambayo kwa mwezi watanilipa hela ambayo hiyo hela ndio nilipa nimeuza hicho kiwanja. Ukiangalia utakuja kugundua shetani alichocheza, alicheza na yale majira. Alijua kuna majira sahihi ya huyu mtu kutoka kwenye hili deni. Na sio tu kutoka kwenye hili deni, Mungu atamfungulia mlango, sio tu atatoka kwenye deni, ila pia atakuwa na uwezo wa kuendelea kiuchumi. Kwa hiyo tunachotakiwa kucheza naye, ngoja tucheze naye afanye maamuzi mabaya kwenye haya majira. Na akifanya maamuzi mabaya kwenye haya majira kitamgharimu. Akaja akaniambia, hivi mtumishi, hakuna maombi tunaweza tuka reverse yule arudishe. Nikamwambia huo utakuwa uchawi. Mtu kanunua hajakuibia, tunaombaje? Sasa unaweza kujiuliza ni nani aliyemleta huyo mteja? Inawezekanaje kipindi ambacho unahitaji hela na ndo mtu anataka kiwanja kwa fedha hiyo hiyo? It is impossible. It's not a, sio coincidence kabisa. No, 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 no. Kuna kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kipindi ambacho Isaac anahitaji kujiliwa, ghafla kwenye ile nchi inatokea njaa. Kama ungemweleza Isaac, ukamwambia unajua Isaac, njaa juu ya nchi ni kwa sababu yako, ye mwenyewe asingeamini. Kuna mwanangu mmoja akiapply kazi, akiingia kwenye hiyo kampuni, hiyo kampuni lazima ifilisike. Haijalishi ni kubwa vipi, lakini akiingia kwenye hiyo kampuni lazima ifilisike, hata kama ina ukubwa kiasi gani, litatokea la kutokea tu. Ndio maana unakuta kuna mtu ni mfanyabiashara na ana uhakika kabisa Mungu alisema naye juu ya hiyo biashara, lakini inafika sehemu anaona hakuna namna anaweza kufanya hiyo biashara, anaformulate biashara nyingine, anaanza kwenda na hiyo biashara nyingine. Na nisikilize, ukienda na hiyo biashara nyingine utaenda nayo, furaha itakuwa ya muda, lakini haitadumu. Kwa nini? Kwa sababu neema haiko kwenye hiyo biashara, neema iko kwenye biashara ambayo umeiacha. Isaac angeenda kwenye hiyo nchi nyingine, ni kweli angekula, angekunywa, lakini ile furaha na zile baraka ambazo zilikuwepo ndani yake zisingeweza kumanifest. Wakati tukio lote linatokea, Mungu alikuwa amekaa anaangalia. Ilipofika mstari wa pili, Mungu akashindwa kuvumilia, maana tayari Isaac ameshaenda kwa mfalme na anataka kuondoka. Nilikuwa naongea na dada mmoja, anasema umri wangu umeenda, ndugu zangu wananishauri nizae. Nimeenda kila nikienda kwa dokta, dokta ananiambia the only solution ambayo unayo ni kuzaa. Akaniambia baba, mimi nafanyaje? Nikamwambia wapi imeandikwa kwenye Biblia? Akaniambia baba, kuna wakati mwingine lazima uweke Biblia pembeni uangalie maisha. Nikamwambia maisha tunaangalia kwa kupitia nini? Kavumilia, pressure ikawa kubwa kweli, akashika ujauzito. Na unajua likishatokeaga hivyo wanakuwaga mbali na watumishi. Ila wakati mwingine waga wanasahau kutublock. Kwa unaangalia unasema, ha, kumbe ndio tumefika hapa, okay.
Vikaenda, kanipigia simu, yuko hospitali ameshikwa na uchungu. Baba niombee, nataka kujifungua. Nikamwambia yeye, kaniambia nini, nimepata shida na naomba niombee. Nikamwombea, Mungu amsaidie ajifungue salama. Wakati anajifungua yule mtoto, wakati anatoka akang'ang'ania na kizazi. Kwa alipojifungua yule mtoto akatoka, mtoto akafariki na kizazi kikaondoka. Manake ukiangalia utaona hizo nguvu za giza zilikuwa zinajua kwamba tuna shida na uzao huyu binti, lakini tukishafanikisha tukapata uzao wake, tumefulfill assignment. Hiyo season tumemalizana nayo.
Ninaamini umebarikiwa sana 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 na somo ambalo umejifunza. Kuna mengi sana ambayo yamkini ulikuwa uyafahamu, lakini sasa hivi umeyafahamu. Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie ili yale ambayo umejifunza ukapate kuyafanyia kazi. Lakini kwa masomo mengine mengi ambayo unaweza kujifunza, karibu kwenye page yetu ya Reality of Christ Ministry. Iko YouTube. Ukiandika tu Reality of Christ itakuja page, hakikisha una subscribe, utapata ibada zetu zote zikiwa live. Lakini pia kwenye Instagram kuna page ya Reality of Christ, lakini pia Facebook kuna page ya Reality of Christ, na Instagram pia kuna page yangu binafsi imeandikwa Sanbela Kyando. Nenda pale utaifollow na utapata masomo mengi sana. Kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6 ni ibada yetu kuu. Lakini Jumatano tuna hiyo ibada pia ya deliverance kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1:30, na siku ya Ijumaa saa 11 jioni mpaka saa 1:30. Na kila siku ya Jumatano tunakuwa tuna fellowship Dodoma. Nitafurahi sana kukuona. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na series nyingine wiki ijayo. Amen. Naamini umebarikiwa sana na somo na maombezi, na ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako, na hicho kitu nakuombea kikawe permanent. Lakini pia unaweza kufuatilia mafundisho zaidi kupitia akaunti zetu za YouTube ya Reality of Christ Ministry, ambayo ukifungua YouTube utasubscribe na utapata mafundisho mengi sana. Lakini pia tuko Facebook kwa jina hilo hilo, na tuko Instagram kwa jina hilo hilo. Lakini pia kuna akaunti yangu ya private Sanbela Kyando, ukiingia Instagram ukafungua utaikuta. Lakini kila siku ya Jumatano tuna ibada hapa Reality ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa karibu sana kuanzia saa 11:30 mpaka saa 1:30, na kila siku ya Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 1:30. Ila siku ya Jumapili tuna ibada kuu ambayo inaanza saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili. Karibu sana, tutafurahi kukuona na Mungu akubariki sana. Amen.
Ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.